Mimi niko na Winner leo, sitaki story nyingi, introduction nyingi a. Niko naye tunapiga story nyingi. Tulimuona huko nyuma nyuma huko kwenye masuala ya uongozi Chuo cha Uhasibu Arusha. By the way, alikuwaga ni Deputy Minister of Education, si ndio? Sijakosea. Huko nyuma tulimuona. Sasa kipindi kimepita kimya sana, tujue anafanya nini au ndo masomo yamebana. Tuko naye leo, nimeamua nimtafute tuzungumze naye machache kwenye hii exclusive interview. Kumbuka kwamba hii ni episode 4 ya Campus Celebrity ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha, niko na Madam Winner. Ni aje?
Safi zae.
Safi, you good?
I'm good.
What a smile. Damn. What's your full name?
My name is Winner Efata Kitali.
Oh, na ile jina unatumia Instagram ni jina la nani?
Well, it has a really long story, but then in short ni kwamba nina ndugu yangu wa kiume, tuna kidogo kama tunafanana sana. So this one time mtu akatuona akaniambia, "Do you know this guy?" Kwa anaitwa Steven, anaitwa Steven, my brother.
Okay.
Akaniambia, "You're like the female version of him."
Damn.
Akaniambia, "Why don't you call yourself Stivana?" And I was like, okay. By that time, nilikuwa sina Instagram account. So I said, okay, that's okay. It sounds pretty. So nikajiita Stivana, and Nerali is the last three letters of Winner and Kitali. So that's when the whole name came up.
Aha. We ni Mchaga?
Yes, mimi Mchaga.
From where?
Marangu.
Kule juu kabisa kule. Ulikuwa unavaa miwani, iko wapi? Au umepona macho?
Well, nimeachana nayo kwa sababu I've been wearing glasses for like the past 9 years. And nikaona kumbe the natural way is to heal myself apart from just wearing specs. Maana the first time ilikosewa, the optic center ilikatwa, so tatizo likazidi. And I had to wear glasses with very huge glass lens. So baadaye I knew there was a natural remedy towards it, and since I started using it, naona I can do it without glasses. Labda kidogo mwanga unaweza ukanisumbua, so sometimes I wear shades hivyo, lakini mostly I don't use glasses.
So umegundua njia gani mbali na miwani?
Well, you take fruits and vegetables.
Dang, ulikuwa hujagundua zamani?
Yeah. Ah, nilikuwa nagundua lakini ilikuwa unajua ile utoto and like it tastes weird.
Na ulikuwa unapenda pia miwani pia.
Na sijaipendaga miwani.
Kwa hiyo tusiku expect kwenye miwani tena.
I can't promise, but yeah.
So miwani ilivyoachwa na uongozi nao ukaachwa. Yaani miwani ilivyoachwa ilivyokuwa pembeni basi na uongozi nao ukaachwa.
Na. Niliacha mbona hata kipindi niko kwenye uongozi, niliacha I think mid.
Okay.
Yeah.
Sawa, na back in the days ushakuwa kiongozi.
Yes, I have.
Nipe sasa ka background kako ka uongozi.
The whole story ya uongozi ilianza when I was in grade 4. Grade 4 nilikuwa, unajua ile primary ni prefect, we call each other prefects hivyo. So nilikuwaga kiongozi kipindi hicho, ilikuwa ni discipline prefect when I was in class 4. Kufika class 6 nikawa head girl. Ndo nikamaliza mpaka class 7. Then nikaingia form 1, nikawa kwenye shule ya masista Anuarite Girls Secondary School iko Moshi.
Iko wapi? Okay.
Nikawa prefect wa mazingira na nikawa pia clubs leader hivyo. Tulikuwa tuna clubs yellow, green, so unajua ile O level ya.
Yeah, I know.
Nikawa ni leader pia. Baada ya pale nikamaliza form 4, nikaingia 5 and 6, nikawa rais wa shule. Ilikuwa ni shule Loyola High School iko Dar.
Okay.
Iko ina form 1 mpaka form 6. Nikawa ni rais wa shule, nikawa kiongozi kanisa la shule, nikawa kiongozi kanisa nilokuwa nasali, nikawa kwenye Umoja wa Mataifa, nikawa kwenye Umoja wa Afrika pia, zile clubs ambazo tulikuwa tunafanya link na the actual UN and AU by that time.
Damn. Damn.
Then baada ya hapo, yeah, I did vitu vingi vya ngozi hapo katikati tena, but then nikamaliza hapo ndo nikaingia uhasibu and there was that opportunity and I didn't hesitate.
So uhasibu nyadhifa ambayo ulishika ni hiyo peke yake.
Yeah, nilipoingia first year, that was it.
Lakini background yako imeshiba sana. Imeshiba kinoma noma huko UN huko. Inaonekana umekuwa katika mazingira ya dini sana.
Hii mazingira siwezi nikasema ni ya dini per se, ni mchanganyiko, diversity, hivyo very diverse.
Okay, familia yenu ni watu wa design gani? Wakishua wa kawaida, watu wa dini sana, watu wa kawaida?
Kawaida, normal African parents, normal African families. Hivyo, it's just that ile exposure, pata exposure and unajua kwamba na ukipata na watu ambao ni washauri wazuri, wanakushauri kwamba fanya hivi, fanya vile, nenda hivi, itakusaidia baadaye hivyo, and kusikiliza ushauri unaopewa na watu.
Baba anafanya kazi gani?
He's a business person.
Na mama?
A business person too.
Okay, basi wafanyabiashara wengi wanakuwaga wakishua watoto wao.
Hamna.
Is it true?
I can't really say about Wa katikati.
Wewe ni wa mwisho wa kwanza kwenu? Wa kwanza ni bro.
Ndio.
Bro wako mkali sana, eh?
Kawaida.
Kawaida. Okay, sawa. Baada ya kumaliza uongozi wa naibu waziri wa elimu, kuna vitu vingi mlifanya sana na Mr. Dennis. Congratulations, mlifanya vizuri sana.
Thank you.
Lakini baada ya pale watu wali expect kumuona Winner katika nyadhifa za juu zaidi, labda akicontest kwenye nafasi za vice president au rais au, lakini from there hata mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakutarajia wewe katika kinyang'anyiro hicho.
Okay.
Na nilivyoona mwanzoni sikuoni, nikasema hii inaweza ikawa kama ya Magufuli, mwishoni mwishoni akachukua form of mambo yakaiva. Umeona? Nikaa najipa hope, lakini mpaka zoezi limeisha kimya sana, hatukukuona katika huo upande. Ni nini kilitokea?
Well, kwa upande wangu mimi it was more of a personal decision. A lot of people actually walitegemea kama ulivyosema, lakini by that time ilikuwa ni point ambayo nilishaona kwamba okay, I've been in the leadership. Why don't I let other people also be there? Nao wa explore, wajue ni nini kiko kule, wajue the challenges, wajue faida na wao. Nikaona okay, let me sasa nije more kufanya vitu vingine ambavyo ninahitaji kuvifahamu zaidi ya uongozi, because I've been a leader all this while. Najua every time unapata new challenges, lakini it was high time kwa mimi ku explore some other opportunities apart from leadership. Ndo maana nikaona niachie wengine waendelee, wale wanaoendelea ama wanaoingia waingie. I'll be watching from a distance.
So, mi hapo umenichanganya kwa sababu gani? Kama ni mtu ambaye upo katika consistency ya leadership tangu huko na naamini una malengo ya kuja kuwa kiongozi mkubwa baadaye, si ndio? Kwa nini uliamua kuquit? Kwa sababu ya kupisha wengine, wakati ni kitu ambacho pengine kingejaza CV yako.
Unajua, when it comes to leadership, watu wengi ukiongelea uongozi, mtu anajua uongozi it's more of political thing peke yake, kwamba ukisikia labda Winner ni kiongozi ni lazima labda kwenye nyadhifa fulani, labda waziri wa nini, rais. No, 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 no. A CEO is a leader too.
Yeah, sure.
Hivyo. So mimi sijaondoka kwenye uongozi, lakini nimebadilisha aina ya uongozi.
Okay.
Hivyo. So nilicho quit ni being a leader kwenye upande wa serikali. Nimekuwa kiongozi kwenye mambo mengine and I'm aspiring zaidi kuendelea kwenye upande mwingine. Ikija hiyo nyingine inshallah ya Mungu mengi, lakini mimi kama mimi that was just a channel, lakini nilipenda kuingia kwenye aina nyingine ya uongozi, mostly kwenye makampuni, nijitrain mwenyewe, nisikie kutoka kwa watu inakuaje, ndio kiongozi upande mwingine.
So unasomea vitu gani?
Mimi nachukua Bachelor in Economics and Finance.
Ah, BEF.
Yes.
Kwa humo humo kwenye masuala ya CEO na masuala ya pesa pesa.
Umo umo.
So tusiku expect katika masuala ya politics anymore.
Well, siwezi nikasema msi expect. Kama umenisikiza vizuri nimesema inshallah ya Mungu mengi.
Inshallah.
'Cause hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama nilimsikia vizuri kwenye one of his speech, nilisikiliza akiwa anaelezea maisha yake, yeye ni mwalimu by profession. Leadership ilikuja baadaye sana. So au tuone kama Trump. Trump has been a business person, mwishoni kabisa huku zeni akaja kwa kiongozi. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba 100% I'm sure sitoingia kwenye uongozi. Siwezi nikasema hivyo. Nitakuwa najifungia baraka zangu kama ziko huko.
Kweli.
But ninachoweza nikasema for the meanwhile time, bado sijaelekeza nguvu kwenye pande hizo. Ndio.
Okay, siasa ya uhasibu unaionaje? Tangu umefika chuo, ulikuwa hapa diploma?
Hapana.
Okay, tangu umefika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Ah, okay, sawa. Hapo unanipata? Sawa. Politics ya uhasibu unaionaje? Tangu umefika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na sasa hivi kwa mwaka wa tatu unaelekea kumaliza. I'm very sure ume experience vitu vingi sana hapa kwenye politics ya uhasibu na kuna kitu ambacho unakifahamu na kuna vitu ambavyo umeviona. Mbali na siasa nyingine ambazo umezipitia huko, huenda ikawa sio kubwa. Siasa ya uhasibu unaionaje?
Well, kwa chuo ninaona ni siasa ambayo still people need to learn a lot of stuff. Though watu wanajitahidi sana. Watu wanajitahidi and inafurahisha sana kuona vijana wadogo wanajiengage kwenye siasa because sisi ndo viongozi wanaokuja.
Yeah, sure.
And siku zote tukaniambia tu mtu umeamka from nowhere unaenda kuwa kiongozi, hapana. Ukiangalia viongozi wengi, they have a background. Hata kama sio 100% kwenye politics, lakini hata lifestyle zao unaona kabisa huyu mtu ni kiongozi au atakuja kuwa kiongozi hivyo. So kupata platforms kama hizi, kama serikali za wanafunzi vyuoni, kama hapo uhasibu, mtu anaweza akawa kiongozi, akakosea, akafanya vizuri, it's a good thing. So naona ni siasa iko vizuri, it's just that kuna vitu ambavyo vinahitaji more improvement hivyo, lakini as far as naiona, they're really trying.
Okay, umesema kuna vitu ambavyo vinahitaji improvement. Labda ni vitu gani?
Unajua kuna hii challenge moja ambayo personally nili experience kama kiongozi kipindi cha leadership yangu, ya kwamba wanafunzi wanajua ninapomuona waziri, waziri ni kila kitu. Chochote kile ambacho nitapitia ama decision yoyote ambayo itakayofanywa, kama ni wizara ya elimu, ni yeye amesema iwe hivyo, ni yeye amekubaliana na hiyo hali hivyo. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba kuna utofauti kidogo siasa ya kishule shule ama sema ya kichuo na real siasa ya nje. Kuna ka thin line that makes a difference ya kwamba we are leaders under leadership. Sijui umenielewa? Ya kwamba sisi ni viongozi ndio na tuna sauti ndio, lakini ni chini ya uongozi. Ulikuwa the good thing ulikuwa kiongozi pia kwenye, so you understand ninachokiongelea.
Yeah, I understand. I understand, yeah.
Kwa hiyo decisions are made, si ndio? Inakuja part yetu sasa kwenye implementation ama ku argue ama ku come tuje tukubaliane kwenye kitu kimoja, tunapelekea nini wanafunzi. And wanafunzi think because tunataka moja, a good leader ni mtu ambaye atatusikiza sisi wanafunzi tu nini tunachotaka. Lakini kama kiongozi lazima uangalie best ni nini kizuri kwa sasa hivi. Mfano mzuri, kama sasa hivi vibanda vimebomolewa, watu wamelalamika sana na nini na nini, but ukiangalia in a longer run, that was the best decision to be done at this particular moment. Hivyo the same thing that comes kwa hata chuo. Kuna vitu ambavyo chuo ina anticipate, chuo ina project baadaye kwamba tunataka hichi chuo kifikie level fulani and it needs changes, it needs, na hamna change ambayo ni comfortable. Umeona? So in the process of it, siasa ndo inapoingilia hapo na inafika point people forget about the longer run project ama the longer run ile goal, wanawaza hapa, yani tunawaza hapa. I think that's the biggest challenge ambayo iko kwenye siasa ya uhasibu, kwamba people think currently ya kwamba ninapata kitu fulani sasa hivi and yeah, akati kuna maisha baada ya nini ya hapa, na kuna vitu vingi sana vya kujifunza katika hii process. Sasa huo mkanganyiko unaokuwa hapo katikati unaletaga sana shida, lakini kwa mtu mwelewa anaelewa, ah, no, this is siasa now and this is what I have to learn and this has to happen, ya kwamba huu mkanganyiko ndo unaohitajika, maana siasa yote tukiangalia nje, mkanganyiko ndo unapoleta difference, ya kwamba kuna challenges zinakuwa ni nyingi, lakini this is what Inatakiwa ku happen.
Shida.
So I think changamoto iko hapo kwenye huo mkanganyiko, maana you get to lose people, you get to gain people, vitu vingine vinazidi vinaenda vinakuwa personal. You understand inavyokuaga. But I think generally people are really trying, honestly. Inafurahisha kuona kunakuwa kuna blocks na nini. That's the actual politic. So inapendeza.
Okay, sawa, speaking of maswala ya ISO na vitu kama hivyo, ushai kupoteza watu kutokana na leadership? Labda since umekuwa kiongozi kuna watu uliopoteza?
I can't say nimepoteza mtu yoyote 'cause personally mimi nakuwaga na boundaries with even watu ambao ni marafiki wa karibu.
Like,
I have my own boundaries, and ikija suala la kufanya kitu ambacho kinahitajika kufanyika, I really do not care your relationship with me. Because if your relationship is good, by the way, you should have seen ya kwamba hichi kitu ni muhimu kifanyike kwa sasa. Sijui unaelewa. And when kuna quality moja ya leadership ambayo I think we all know, na hata viongozi wengi ambao ni strong wako nayo. You don't need ukiona ni kiongozi and you have a large circle of people, ujue ya kwamba kuna shida mahali. Kwa hiyo sidhani kama nimesha lose anyone. If there is a person ambaye labda we don't communicate just because I did something kwenye leadership, well, that's up to that person. But personally, mimi sija lose anyone and I like everyone. Very good. Sina kinyongo na mtu because of leadership. No. I've not lose anyone.
Okay, sawa. Tumeshuhudia revolution ya uongozi kwenye ISO from male president to female president.
Ndio.
Nadhani ni wa kwanza katika historia ya chuo cha uhasibu Arusha, na nilisikia vyuo vingine pia Bari Maalum na baadhi na UDOM pia na baadhi ya vyuo vingine pia, ila kwetu sisi ni wa kwanza huyu.
Okay. Ndio.
Wewe unazungumzia, jana tu tumetoka kumwapisha, so what can you say kuhusiana na hichi?
Ndio. Well, it's actually a very positive thing. I'm partially a feminist, a positive feminist.
Okay.
Hivyo. So, ni kitu kinachofurahisha sana ya kwamba tumeshazoea uhasibu ya kwamba rais lazima wa kiume. Lakini this time ndo tunaona ya kwamba okay, we can have female leadership and the way she will work will determine ya kwamba ni itakavyoonyesha kwamba okay, women can do this thing, ya kwamba okay, as much as tumeshakuaga na nchi nyingine huko wamekuwa female president and currently nchi yetu pia tunaongozwa na mwanamke, it is really a good thing, na personally nimefurahishwa sana na nampongeza sana Mheshimiwa Evita and she has all my support.
Sijakuona kwenye uapisho, hukuhudhuria, alikuwa busy sana.
I had a class, unfortunately. Hivyo.
Napenda sana kusoma
I can't really say that.
au BEF ndo inasumbua?
Hapana, hiyo lazima uweigh vitu ya kwamba ameenda kuapishwa. I can congratulate her later and still doesn't make any difference kwa sababu hata ningekuweko pale it wouldn't have brought much difference hivyo, lakini ile the fact ya kwamba unajua kuna aina mbili ya watu, unaweza nikaa kuna watu wako pale lakini unakuta they just there because they have to be there, but inwardly they're not happy about it. Like kuna mtu anaweza asiwe pale lakini she or he is happy about it and she's ready or he's ready to give you full support hivyo. Na ukiangalia sasa it's class and niko mwaka wa mwisho, I have to be there, unaelewa? Kwa you have to wait kwamba it's very important, lakini pia kuna something ambacho ni zaidi.
Ulimpata nafasi ya kumwambia chochote baada,
Well, it's just yesterday, we have not gotten a chance to meet, but
lakini huwa mnawasiliana?
well, we are not that close, but tukikutana, yeah, we speak. We speak, yeah.
Sawa, huyu ninapiga naye story hapa ni Madam Wina Kitali from Chuo cha Uhasibu Arusha. Tumemsikia mengi amezungumza, bado tuna story za kuzungumza, tunamalizia malizia mwishoni mwishoni. Tukimalizia, Madam Evita alikuwa vice president na transition imekuja amekuwa rais, lakini uongozi wake kuja kuwa rais sio ule wa kuchaguliwa kama sehemu nyingine. Unadhani baada ya hapa tunaweza tukashuhudia, of course umesema, lakini nataka sasa nijue katika upande huu wa kumpata rais wa kike ambaye atachaguliwa na watu moja kwa moja, au kutokana na system zetu za hapa uhasibu, rais wengi wana contest wanakuwa gani wanaume. Sasa tutegemee kuna mwanamke ambaye atacontest moja kwa moja na sio rais tu kwa mwamvuli wa hivi, labda ikitokea tatizo labda ndo awe rais.
Well, ikija kwenye swala kama hilo, I think it's much of mwamko wa wanafunzi wa kike ya kwamba yani unajua kuna hichi kitu kimoja kama umeshagundua kiko sana kwenye society. Kuna civilization, lakini civilization iko generally, but people are not yet fully civilized in their heads and mindsets. Ninavyoongea hivyo namaanisha nini? Nadhani you do interviews na watu wengi sana, so umekutana na watu wengi sana, lakini ikija kwenye mwamko wa kuja kuwa frontier kama mwanamke, nadhani umekutana na hichi kitu kwamba ni wachache sana wanaweza kuwa na hiyo audacity ya kutoka na kuweza kuwa kiongozi ama kuwa in a higher seat, kwa sababu watu wanaogopa, labda anaogopa what if, because at some point hivi vitu vinakuwaga personal. Siasa ni siasa, it might hit even your personal life. Sasa mtu anaangalia kwamba mimi nikijulikana itakuwa moja mbili tatu. Unajua ile hofu kama mwanamke kuona labda niko hivi, labda hii sijui siasa, labda nitazungukwa mara nini. It's very challenging. Na mifumo pia naweza nikasema haijafavor sana wanawake. Achana na upande wa administration, turudi sisi kwa wanafunzi. Nikasimamishwa mimi leo, akasimamishwa na mwanaume ambaye yani we are all influential. This man has a higher chance kupita kutokana na kwamba kuna ile tu naturally tu, yani without kinyongo ama nini, just naturally ya kwamba if a man rules, ata rule better than a woman, because people hawajai kuwaga na hiyo, wengi hawajai kuwa na hiyo experience ya kuongozwa na mwanamke wakaelewa. Labda sasa hivi kwa sababu tuna rais wa kike, nadhani itabadilisha mindset za watu, lakini bado kuna uzito kidogo ikija kwenye hiyo sekta ya culture zetu. Yani tunaona kama kidogo mwanamke atakiwi hivi, atakiwi vile, atakiwi hivi, na mtu anakuwa na hiyo mindset, kwa inakuwa ngumu. Lakini ikatokea kukawa na mtu akapita past hiyo zone, hiyo mindset, well, I'm pretty sure atapata support because church yetu they support as much as mwenyewe unaona they support us very much. Hivyo I think atapata everything necessary that she needs kupita hivyo. So inahitajika tu watu wawe na mwemko, wadada wawe na mwemko wa kuwa viongozi, kuweka vitu ambavyo vitatia mshamsha ya kwamba like, okay, We can do this.
You can do. Okay, sawa. Bana, I'm so happy tumepiga story, tumezungumza, kuna vitu ambavyo watu watamani kuvisikia. Wamevisikia kwa sababu kama si Modoo TV there is no way unaweza kuongea na watu wengi sana na akakusikia, especially hapa Uhasibu. Kwa hiyo naamini kuna vitu ambavyo watu walitamani kuvisikia kutoka kwa Winner, kwa nini amekaa kimya na sasa hivi wamevisikia.
Ndio.
Tumalize hivi. Kwenye uongozi au kwenye maisha yako binafsi tu, wewe unaamini kwenye nini? Labda kuna kitu gani unaamini sana generally tu kwenye life? Maybe pia unaweza uka take from a quotation labda, yaani wewe unaamini kwenye nini hasa?
Well, mimi ninachokiamini, naamini vitu vingi, but generally ninaamini kila kitu ni mfumo wa mawazo yako. Kila kitu kinaanza kwenye kichwa chako. Ukiweza kutengeneza mfumo wako wa kuwaza, wa kufikiri, ukawa positive, even the universe will answer back positively. Jibu linaweza likawa ni no, lakini the way unachukulia ile no ita determine reaction towards kile kitu. Unaweza labda tuseme mfano, a very simple example, labda unataka kutoka na rafiki zako nyumbani and baba akasema no, hutaki kwenda. Kuna two ways of thinking. Moja, baba ananibana bana. Alafu kuna maybe baba ameona kitu ambacho labda nikienda labda anaogopa kitatokea, labda mazingira yale ameshaona sio salama, ama kuna kitu ameshakijua kinaweza kwenda kutokea, ndio maana amenikataza.
kitatokea,
Kwa hiyo umeona ile tofauti? Kwa pale ni mfumo wa kuwaza. So mimi naamini kwenye positive thinking towards everything, hata kikiwa kibaya. Wanasemaga there's a silver lining in every cloud, kitu kama hicho hivyo. Kwa hebu tujaribu sana, naamini kwenye upande wa kuwa positive kwenye kila kitu. Positivity hivyo. Positivity ni kitu ambacho nakiamini sana sana sana, na itakuvusha sehemu nyingi sana.
Well, saa positivity is everything. Saa ukiwa na mindset ambayo imekaa ina negativity tu kila siku, Ni ngumu hata kuendelea, si ndio?
Yeah, that's very
Ukitaka kusafiri unawaza "Ah, nitapata ajali." Labda kuna mchongo wa maana huko unatakiwa uende, lakini unawaza nitapata ajali. Ukiamka asubuhi ukikuta kuna miguu labda nyayo kwenye, unasema kuna mtu ananiroga. Au labda ukifeli kidogo unasema kuna mtu, hizo negativity. Lakini ukiwa positive kuna vitu vinabadilika. Okay, hii ni episode 4 ya Campus Celebrity. Nilikuwa na Madam Wina Kitali. Kama kuna kitu ambacho utamani kukisikia basi dondosha hapa comment, mtu wangu. Instagram natumia Modoo TV, Facebook, YouTube pia usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Modoo Mr. On Air Man, behind the camera anaitwa Easy Raka, si ndio? This man anatokea Easy Studio, anafanya production na pictures na video. Sasa hivi tumekaribia kwenye graduations, mtahitaji pictures na videos kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Basi huyu jamaa unaweza kumcheki, namba zake za simu na kuwekea hapo chini. Lakini pia unaweza kumcheki Instagram, anatumia, usinicheki bana. Okay, nitaweka hizo namba hapo chini, lakini Instagram anatumia easy_studios, ndio? Au pia ukishindwa sana nicheki hata mimi mwenyewe pia nitakuconnect naye, wewe utakwenda fresh. Mtu fulani mbaya sana kwenye picha.